Maana wachezaji mjijue kwamba mna jukumu kubwa sana. Klabu hii inapocheza sio tu inatafuta ushindi, Wanayanga na Watanzania wanashuhudia burudani kubwa sana katika mchezo Yanga inapocheza na timu nyingine yoyote, iwe ya ndani au ya nje. Labda kwa uchambuzi wangu binafsi, kuna timu tatu tu ambazo zinacheza entertainment football. Ukiondoa Barcelona, inakuja PSG, inafuata Dar es Salaam Young Africans. Sisemi kwa kuwapendelea, huo ndio ukweli. Kama mnacheza mjiangalii, mkimaliza mechi nyiwe wachezaji na wapeni homework, muende mkaangalia video ya nini mmekuwa mkikifanya. Dube usituangushe, tunataka mabao na makombe. Kapteni Mwamnyeto, endelea kuwamenta vijana wajitahidi uwanjani, wawe na mshikamano, hatutaki kugawanyika timu. Na jingine labda, kwa sababu najua kwamba mna ratiba ndefu kutoka hapa mna, lakini natarajia kuwepo katika mchezo wa kesho. Rayoni wamenipa mwaliko, nadhani nitakuwa mgeni rasmi kama haitabadilika, lakini all in all natarajia tuone mpira kubwa na mzuri, na mmetupa heshima kubwa Rwanda. Tutakuwa wa kwanza kuona kikosi kipya ambacho kitaanza kucheza kesho.
Haya, huyu ni balozi wa Tanzania nchini Uganda, Dr. Habibu Kambanga, baada ile kusema Yanga ndio wanacheza soka la kuvutia baada ya Barcelona na PSG, wachezaji wakajiangalia, akaambia nyie bwana, mkimaliza mechi mwa mnajiangalia, pengine hamuoni kile ambacho wachezaji yani
Kumbe na wenyewe walishtuka. Wahusika wenyewe hawajui.
wakaambiwa mwende nawapa homework msheri na wenzako mkitoka hapo mwende yani mkitoka sio clip, yani mechi nzima, si mmetoka kucheza mechi saa 1 usiku, baadaye umerudi sasa, umepumzika, unarudia ile mechi kujiona Pacome ulivyokuwa unacheza.
Wakaenda vikrib mechi nzima. Tukeshe hata masaa mawili. Sema Pacome kama Desire Dure
Kama Rafinha.
Mimi mwenyewe nimeogopa.
Wameogopa.
au Ousmane Dembele. Maxi Yus Dembele mtupu huyu.
Kwa hiyo amesema ikitoka ni wa kwanza?
Yani timu ulimwenguni, timu ambazo zinacheza entertainment football, ya kwanza FC Barcelona, ya pili PSG, ya tatu Young Africans.
Ya pili? Kiboko.
Kiboko kabisa.
Kwa ndugu zetu Arsenal nini mnasema mna mpira mzuri, hampo hapo.
Yaani hii ndio ile,
Yani nilishtuka sana.
yani hii ndio ile kiboko afu unapiga na kifua. Kiboko kabisa.
Hatari.
Hapo balozi mimi ningemuelewa angesema miongoni mwa timu zinacheza mpira mzuri.
Yani kamaliza kabisa, kwa maana ikitoka Barcelona amepanga msimamo.
Amepanga msimamo. Hapo sasa ndo kidogo tunapoachana hapo.
Ameianza Barcelona, mmeachana kwa sababu ameiacha Madrid ama?
Hapana, sijasema Madrid. Ila angesema miongoni.
Na okay. Yani hata vikosi vya Pep Guardiola vioni ndani kwa wananchi.
Kwa Arsenal hapo hayumo.
Usitaki kunichonganisha na mheshimiwa.
Miguel Cardoso na modi yake hayupo. Sema leo kidogo amebadilika. Orlando ya Jose Oliveira msimu uliopita haipo humu kweli.
Yani wewe unaiwaza Orlando.
Kaizer msimu ameiona kweli mheshimiwa.
Huku mbona mbali, twende kule Ulaya.
Yaani huyu kweli hajaiona hata Singida Black Stars.
Ngoja nishushie na maji.
Basi bora nibaki kwa balozi. Kama ndo hivi. Hapana.
Sawa, na kile ambacho wanakifanya hivi sasa wananchi, kwa maana kesho wanaenda kucheza mechi ya kirafiki, mechi kubwa ambayo watu watashuhudia hapa barani Afrika, na wao wenyewe wamesema wanahitaji kushinda mchezo huo, lakini watakwenda kukitangaza kikosi chao na mchezaji mwingine wamesema watamtambulisha ambaye hajatambulishwa rasmi ndani ya kikosi cha Young Africans. Faida zipi ambazo tutazipata wananchi katika mechi hiyo ambayo itapigwa majira saa 1 usiku kwa sasa hapa nyumbani Tanzania?
Ya, faida zipo nyingi. Nikianza na faida za nje ya uwanja. Yanga wanazidi kutengeneza mashabiki wengi Rwanda. Hii ni mara ya pili wanaenda. Msimu uliopita, msimu juzi walienda kucheza na Elmerek. Walicheza kule, walienda na Costa nyingi sana. Vile vitu huwa vinashawishi watu waone kwamba hii timu ipo karibu sana na mashabiki wake. Kuwezekana ukatengeneza fans wengine kule Yanga. Na nakumbuka pia kuna tawi walizindua kule Rwanda mwaka juzi wameenda kucheza na Elmerek. Kwa ni moja ya faida ambayo wataitengeneza mashabiki wengi sana kule nchini Rwanda. Lakini nikija faida za ndani ya uwanja, wapo kwenye maandalizi ya msimu. Kuna siku hapo niliweza kwa nini timu zinaenda nje kuweka kambi, yes.
Ya nchi.
Nikasema hapa nyumbani watu wengine wanakuwa ni ngumu sana kupata utulivu, lakini pia na timu za kucheza mchezo wa kirafiki.
Utulivu.
Mfano Yanga tangu hapo kambini zaidi ya wiki mbili hivi sasa. Lakini timu nyingi unasikia ndio zilikuwa zinaingia hivi karibuni kwenye kambi. Kwa hiyo ukiwa hapa mechi za kirafiki itachukua labda kina Fresh Rangers hizo kina nani kwa mtaani mtaani, lakini hizi nyingine timu ambazo zipo kwenye level ya professional kidogo ni ngumu kuzipata. Kwenda Rwanda napata mechi nyingine ya kirafiki tena yenye ushindani mzuri tu ambayo itakuwa ni msaada tosha kuelekea mwanzo wa msimu. Lakini kingine ambacho kipo na hii sio faida, Lakini ipo kwenye upande sana wa hasara, kwa sababu msimu uliopita nakumbuka walifanya kitu kama hichi.
Ndio.
Walienda Afrika Kusini, walicheza michezo miwili, walicheza na TS Galaxy, wakaja wakacheza pia na Kaizer Chiefs kwenye ile finali ya Toyota na wakaondoka na lile kombe. Baada ya yale mashindano ambayo kwanza mwalimu Gamondi kipindi kile hakutaka kwenda kwa sababu kuna eneo kama vile iliharibu mpango wake wa maandalizi ya msimu. Kitu ambacho kilitokea, kumbuka Yanga walikuwa na msimu mzito sana nyuma. Walipumzika kidogo, baada hapo kurejea kambini, wakasafiri kwenda South kukutana na mechi za kiushindani, wacheza mechi tatu: Augsburg ya Ujerumani, TS Galaxy na Kaizer Chiefs. Baada ya msimu kuanza, kama unakumbuka, Yanga walianza kwa gia ya chini sana.
Ndio.
Kwa shinda bao 1-1 hapa katikati, baadaye hapa katikati ndo kabisa watu waka kabisa hawapo. Wengine wakaona kama shuka viwango, anakuja Slamovic kana issue ya fitness kwamba wengine fitness ipo chini, vitu vingine kama hivyo. Yale yote ilikuwa ni matokeo ya kuwa na maandalizi mabovu, kwamba hakuwa na maandalizi mazuri ya msimu. Walikuwa wameweza msimu ambao ulikuwa na mechi nyingi za kiushindani, baada hapo tena wakaenda South wakutana tena na mechi nyingine za kiushindani. Kwa ile ilikuja kuwasumbua katikati ya msimu, ndio maana hata kwenye Champions League hawakufanya vizuri, kwa sababu kipindi ambacho wanapitia hiyo struggle ndio kipindi ambacho michuano ya kombe la ligi ya mabingwa hatua makundi ndio inaanza. Michezo miwili ya mwanzo yote waliweza kuipoteza, mitatu hiyo ifunga miwili, mmoja akatoa sare. Wakakuja kushtuka jioni wakashindwa kuenda hatua ya robo finali. Kwa hata msimu huu sina uhakika sana kama uongozi wa Yanga, na bahati mbaya hata mkurugenzi wa ufundi amekuja hivi karibuni, kama kweli walifanya research kwa ile tour ambayo walifanya South msimu uliopita kwamba iliwasaidia sana au kuna eneo ambalo ilirudisha nyuma. Binafsi mimi naona haikuwasaidia. Kuna eneo ambalo iliweza kuwarudisha nyuma, ndio maana hata kimataifa hakuweza kufanikiwa, kwa sababu walijikuta katikati ya msimu inabidi na waanze kutengeneza utimamu wa mwili kwa wachezaji wengine, ndio hivyo wakawa wameshuka viwango.
Okay.
Sababu kubwa ilikuwa ni uchovu ambao walipitia wa msimu uliopita plus na ule ambao waliukuta kule South. Kwa hata hii ya Rwanda kuna timu nyingi nimeziona kule.
Ndio.
Mimi binafsi sina imani sana kama inaweza ikawasaidia kama our Lion Sports watakuja kucheza mechi za kiushindani kama vile tuliona Kaizer. Kaizer alikafuru mkoko. TS Galaxy vile vile.
Okay.
Augsburg mechi ilipigwa japokuwa sio wa kikosi cha kwanza, lakini kwa level ya wachezaji kama anakaa bench anayecheza ligi kuu ya Ujerumani, ukija kucheza na Yanga lazima atakupa test ya hali ya juu. Kwa hata huku pia binafsi natamani kuona hawa Lion Sport watakujaje kujaje, lakini wakija kama mechi ya kimashindano inawezekana kama ni msimu mwingine ambao Yanga kana maandalizi mabovu ya msimu.
Wakanda, unaungana na Nsajigwa kutokana na kile ambacho walikifanya Yanga msimu jana kinaweza kutokea pia msimu huu?
I think ni pre-seasons tofauti. Msimu uliopita walikuwa wana session chache za mazoezi ambazo zilikaribiana sana na mechi. Na mechi zenyewe walizoenda kucheza zilikuwa ni mechi fulani ambazo zina intensity ya juu mno ukilinganisha na aina ya sessions za mazoezi ambao walikuwa wametoka kuzifanya. I think ni jana nilikuwa nakuelekeza Star hapa kwamba kwenye pre-seasons kuna zile sessions ambazo ni lazima zizingatiwe. Kuna ile session ya kwanza ya orientation, baada ya hapo kuna sessions zile za afya nini.
Ndio.
Mkitoka hapo kuna session ya kwanza ya kimazoezi ambayo ni physical training. Mtamaliza hapo, mtakuja technical and tactical training na mtaenda kumaliza session ya mwisho ambayo ni session ya mechi. Sasa Young Africans kuna session hapa hii ya physical exercises ambayo wao wali ignore. Naweza nikasema hivyo kwa sababu waliifanya kwa muda mfupi sana. Hii mara nyingi huwa inaenda mpaka wiki moja na nusu mpaka wiki mbili kwa sababu wachezaji wanakuwa wametoka kwenye mapumziko. By the way, ni ngumu sana kumonitor wachezaji wote ulionao kwenye kikosi. Namna gani ambavyo walikuwa wanaishi kwenye kipindi chao cha likizo, namna gani ambavyo wanarudi mazoezini wakiwa hawana fitness ya kutosha, then boom, unawapa mechi. Mechi ya kwanza unaenda kuwapa mechi Augsburg. Unatoka kwenye mechi dhidi ya Augsburg ambayo mechi ile ilikuwa ni pre-season, lakini kwenye mentality za wanayanga ilikuwa ni mechi ya heshima. Kwa hiyo ukishaona umeweka hiyo sense ya mechi za heshima, utaenda uwanjani kupambana. While pre-season sio sehemu ya kupambana. Pre-season ni sehemu ya wewe kwenda kufanya maboresho, wewe kwenda kutengeneza kikosi. Kwa hiyo tayari ile game dhidi ya Augsburg nakumbuka hapa ilikuwa ni game fulani ambayo ilishatengeneza zile hisia za matambo kwamba tunataka tukacheza dhidi ya timu ya Ujerumani na wasitufunge, ikitokea kabisa tuwafunge. Kwa hiyo tayari ilisha distort mazingira mazima ya pre-season. Lakini angalia msimu huu namna ambavyo wamekuwa composed. Pre-season imeanza at the right time, wamepata wiki mbili za session nzuri physical pamoja na technical and tactical sessions. Kocha aliingia, walianza kumbuka mwezi June mwishoni walianza kufanya zile sessions zao za orientation. Baada ya pale wakapima afya, walipotoka pale wakaanza na mazoezi physical ambayo ilikuwa ni intense ya juu mno, ya chini ya kocha wao mpya wa mazoezi kutoka kusini mwa Afrika. Umetoka pale mkaja Kwenye sessions za technical and tactical. Ndio wakaanza kuproduce hizi videos ambazo wachezaji tunaona wakifanya hizi sessions za namna gani ya positioning, namna ya kufanya movements and everything else. Baada ya hapo sasa, mkishafanya hayo, mnaenda wapi sasa? Ndipo mnageukia kwenda kwenye mechi sasa, kwamba hebu twende tukacheze tuone, je, tulikuwa tunatengeneza fiziki za wachezaji wetu, level ya fiziki imefika wapi? Tulikuwa tunatengeneza basics za tactics uwanjani, basics zetu za tactics zimefika eneo gani? Rayon Sports sio mpinzani mgumu. Rayon Sports ni mpinzani wa hadhi ambayo Young Africans anatakiwa kuanza naye kujipima, kwa sababu ni mpinzani wa daraja la chini kuliko Young Africans, ambapo ndizo tunaziita standard za pre-season. Pre-season huanzi na mpinzani wa juu yako. Pre-season huanzi na mpinzani ambaye mmefanana naye. Pre-season unaanza na mpinzani fulani ambako unakamudu. Unajua kabisa hapa naenda kutengeneza mazingira kwamba wachezaji wangu wa relax, waingie taratibu kwenye game. Hapa ndipo unakuta kipindi cha kwanza wanacheza wachezaji 11, kipindi cha pili wanaingia 11 wengine, ama sometimes unakuta kipindi cha kwanza ikifika dakika ya 30 mwalimu anafanya substitution. Kipindi cha pili ikifika dakika ya 60 mwalimu anafanya substitution tena. Kipindi cha pili baada ya pale unakuta kuna vikosi almost vitatu vimepata nafasi ya kuingia uwanjani. Kwa hiyo hiki wanachokifanya sasa hivi kinaweza kuwa kina utofauti wa kimazingira kwa namna ambavyo wali approach pre-season ya msimu uliopita, lakini pia namna ambavyo wanaiendea pre-season ya msimu. So kwangu sitosema kwamba Young Africans labda anaweza ka experience kile kile, kwa sababu at least sasa hivi ninaanza kuona kwamba wanaishi katika ile misingi mizuri ya kuiandaa timu kwa ajili ya msimu wa kimashindano ambao tuna expect utaanza mwezi kwa upande wao utaanza mwezi wa 10 na mwezi wa 9 tarehe 11 kwenye ile michuano ya kombe la ngao ya jamii. Baada ya pale watatoka wataenda kwenye michuano ya kimataifa na watatoka kwenye michuano ya kimataifa and eventually watarudi kucheza ligi kuu.
Sawa, ni wananchi Young Africans hao na kile ambacho kinachoendelea hivi sasa, lakini mbali na hayo ambayo yanaendelea pale Kigali nchini Rwanda, leo pia masaa mawili yaliyopita Yanga imetoa ufafanuzi kuhusiana na fedha ambazo alichangia juzi kwenye Chama cha Mapinduzi CCM na baadaye kuanza kuzua minong'ono, wengine wakiweza kuuliza kwa nini mmechangia, wengine wakisema sio sawa, wengine wakifurahishwa. Kila mmoja alikuwa na hisia namna yake. Sasa leo Agosti 14, 2025, klabu ya soka Young Africans imetoa taarifa kwa umma ambapo uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kutoa ufafanuzi kwa umma kuhusu mchango wa shilingi milioni 100 uliotolewa kwa Chama cha Mapinduzi CCM siku ya tarehe 12 mwezi wa 8 2025. Mchango ule ulitolewa na taasisi ya GSM Foundation iliyopo chini ya mdhamini na mfadhili wa klabu yetu Ghalib Said Mohamed, na sio kupitia hela za wanachama au kutoka kwenye mfuko wa klabu kupitia vyanzo mbalimbali vya mapato. GSM Foundation imekuwa ikishirikiana na klabu ya Yanga kwa kipindi cha miaka mitatu kutoa fedha na misaada kwa jamii na makundi mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuomba radhi kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa mpira wa miguu kwa usumbufu wowote uliojitokeza kupitia sintofahamu hii. Daima mbele nyuma mwiko. Imetolewa na Andy Mtina, afisa mtendaji mkuu wa kikosi cha wananchi Young Africans, kwa kile ambacho kipo hivi sasa ndani ya kikosi cha wananchi. Lakini
Imagine hujakosea afu naomba msamaha. Imagine hujakosea afu naomba msamaha.
Sawa, na tutoke huko twende kwa wazee wa mapigo na mwendo, kwa maana Mashujaa FC. Miongoni mwa timu ambazo zimesajili wachezaji wengi ni klabu ya soka ya Mashujaa. Mpaka hapa tunapozungumza wamesajili nyota 11 ndani ya kikosi hiko ambacho chenye maskani yake pale mkoani Kigoma. Na hivi sasa tukaungane na Meja Abdul Tik ambaye huyu ni mwenyekiti wa klabu za Mashujaa hapa, apate kutujuza pengine usajili huu ambao wanaufanya hivi sasa unalenga kitu gani hasa, hapa akiweza kutufafanulia kwa kile ambacho wamekitarget kuelekea katika msimu mpya wa mashindano.
Timu yetu ya Mashujaa ina mipango yetu kwa msimu unaokuja wa 2025-26 ni kumaliza nafasi mojawapo kati ya nafasi nne za juu katika ligi kuu ya Tanzania. Utakumbuka kwamba msimu uliopita tulisema kwamba dhamira yetu ni kumaliza nafasi mojawapo kati ya nafasi nne. Sasa dhamira hiyo ya msimu uliopita tunaihamishia katika msimu unaokuja, na msimu uliopita tulimaliza nafasi ya 7. Safari hii tunataka Tufanye kweli tumalize kwenye nafasi zile mojawapo kati ya nafasi nne za juu. Na kufikia hilo inatakiwa kuna mambo tumeyafanya ambao kikubwa ni mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuwabakisha wale ambao wachezaji tunaowahitaji wote tumebaki kwenye timu, ni kuretain wachezaji, ni jambo ambalo kubwa tumefanya. Karibu wachezaji wote ambao tunawahitaji au benchi la ufundi lililohitaji tumewabakisha. Na jambo la pili tulilofanya ni kuondoa wale ambao hatuwahitaji, aidha kwa viwango kushuka, kutopata nafasi, nidhamu. Sisi tunakuwa tunaangalia mambo mengi sana, kwa hiyo tumeondoa ambao hatuwahitaji. Na ukiona mchezaji hayupo sasa hivi kwenye timu yetu Mashujaa, jua tumemuondoa sisi wenyewe. Na jambo la tatu tulilofanya ni kuongeza wachezaji ambao wataleta changamoto kwa wale wanaobaki, na kufanya hivyo tumesajili wachezaji. Kwanza tumewarudisha wachezaji wetu watatu ambao tulikuwa nao cha nyuma, mfano Ismail Mgunda ambaye alienda Kongo, amerudi sasa hivi tuko naye. Kuna Omari Omari, huyo alikuwa Simba, sasa hivi naye tuko naye Mashujaa FC msimu unaokuja. Pia yupo Samson Madeleke ambaye tulikuwa naye baadaye akaenda Pamba, naye amerudi kwenye timu. Tunao pia wachezaji kadhaa tumewaongeza kwa ajili ya kuleta changamoto. Unajua unapofanya usajili unatakiwa wale unawaleta waje walete changamoto kwa wale waliopo, ndio mpira unakuwa vizuri. Yaani hata kama wale benchi la ufundi wanapofanya sabu, anatoka mtu anaingia mtu. Kwa hiyo tumeongeza wachezaji kama Frank Magingi kutoka Geita Gold, kuna Mudathiri Saidi ni striker kutoka Mbeya City, hapo ambao inahusisha wanajeshi, maofisa na askari. Kwa hiyo tulimpata huyu askari, hata yeye anacheza nafasi ya ulinzi wa kulia.
Haya, huyu ni Meja Abdultik akiweza kuelezea kile ambacho kipo na sajili ambazo anazifanya. Nafasi msimu jana walimaliza katika nafasi ya 7 kwenye msimamo wa ligi, msimu huu, kwa maana msimu uliotamatika 24-25, msimu unaofuata 25-26 wanataka kumaliza nafasi 4 za juu.
Yeah.
Swali, nani anatoka Mashujaa aingie pale katika wale ambao walimaliza msimu jana?
Hiyo mimi siwezi kuichambua.
Na huwezi kuichambua, haichambuliki.
Yaani ya Mashujaa kumaliza nafasi 4 za juu. Hapo uchambuzi hapo.
Wakanda, uchambuzi hapo upo.
Hapo labda wamtoe Simba, Yanga na Azam. Sisi Singida tuko pale pale. Watachagua na watoke nani ili
Hapo uchambuzi hapo.
Okay.
Mashujaa akae pale.
Basi ngoja msikilizaji atusaidie. Mashujaa anasema msimu jana amemaliza nafasi ya 7, msimu huu anataka kumaliza katika nafasi 4 za juu. Wakanda akasema Singida hawatoki, labda atoke Yanga, Simba na Azam. Kwa upande wako nani ambaye unaona Mashujaa wakipambana wakijitahidi wanaweza kumtoa katika zile nafasi 4 za juu? Tapitia ujumbe wako kule live YouTube. Ndio Nsajigwa?
Yes, kuna sajili nyingi umezifanya, lakini mimi hizi mbili nataka nizungumzie kidogo. Kuna hii ya Samson Madereke ambaye wamemrudisha kutoka Pamba.
Ndio.
Madereke msimu juzi
Nsajigwa, twende mapumziko kidogo.
sawa.
Tarejea hapa kuja kumzungumzia Samson Madeleke ambao umetaka kumzungumzia. Tunarejea, usioke. Hii ni Kipenga EastAfricaRadio. Tamati ni majira saa 3 kamili za usiku.
We got the DJs.
The legend in charge.
45 King.
Still running the game, still.
Bad news.
45.
45.
Party people.
In the mix. In the mix with His Majesty. 45 King.
You say I'm nothing without you, but I'm nothing with you.
The King is in the mix.
UNITY.
The legend in charge.
In this business of rap.
Go ahead.
Yo, you niggas talk crime, but you scared of jail.
45.
45 King. 45 King.
Why you standing there, man? You can't touch this.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha
The feeling of good music.
Na nyuma ni Muganda, shepu ya kitanga, ngozi ya Kirundi, sura Kinyarwanda, na nywele ya Kisomali, macho ya Ethiopia.
EastAfricaRadio. All hits.
Isikilize live redioni, mitandaoni na kwenye simu yako.
Hii ni EastAfricaRadio.
Tumerejea hapa ndani ya Kipenga EastAfricaRadio, na asanteni sana kote ambao mnatufuatilia hivi sasa kutoka katika maeneo mbalimbali ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Naona wengi hapa Mnatuandikia Gula Kibendera, mtoto mzee mnyonge, pande za Kome, mtu wa dhambi, Buchosa, Mwanza, Nabi Kamara, karibu Msimbazi, ameandika hivyo. Michael Kwebe anasema nguvu moja, mwendo wa Bayo Bwela pati 2, nipo Lusaka, Zambia, na wapata mubashara hivi sasa. Lakini pia Big Mpiana, Rais wa Ubungo Explosive Family International, hongera Simba kwa kumtambulisha mchezaji mpya. Ameweza kuandika hivi. Jafari Kopo kutoka Moshi Kilimanjaro anasema mabingwa wa nchi Yanga katika maandalizi yenu kuelekea msimu ujao. Nehemia William kutoka 99.6 anasema kwa nini milioni 100 za Yanga zimezua mjadala wakati goli la mama halina ubaguzi wa klabu yoyote? Ameweza kuhoji hapo. Nimemwona pia Jerome Jema anasema lakini haya, asante sana kwa ujumbe wako ambao umetuandikia. Shedrack Machikila nimekuona hapa. Ali Hassan anasema Watara, mzee Mwenda ameshinda Shabalala kuondoka Simba maana alikuwa anamponda sana. Wasalimie hapo Simba, nguvu moja, ubaya ubwela. Rimam anasema unayemlaumu Yanga kuchangia CCM ndio una matatizo sababu unashabikia simu. Haya, asante sana kwa ujumbe wako ambao umeandika na wengine wengi ambao mnatuandikia, nitapitia hapo. Msajili alikuwa anamzungumzia Samson Madeleke aliyetoka Pamba Jiji kwenda Mashujaa FC.
Yes, kuna wachezaji wawili, huyu pamoja na Kimbo, naweza Madeleke. Madeleke huyu msimu juzi 22, 23, 24 alianzia Mbeya City na baadaye katikati ya msimu ndo akaenda Mashujaa.
Ndio.
Ule msimu uliomalizika akajiunga na Pamba. Sasa kilichopo, kocha ambaye anamrudisha saizi Mashujaa Salum Mayanga ndo ambaye alikuwa naye Mbeya City. Kwa kuna story hapa kati yake yeye pamoja na mchezaji ambaye anamfundisha, ambaye anarejea kwamba na mchezaji ambaye anamfahamu.
Na okay.
Anamsajili akiwa Mbeya City, lakini saizi pia amemchukua tena. Na moja sifa kubwa ya Samson Madeleke, wanasema ni mmoja miongoni mwa wachezaji ambao wa Tanzania ambao wana sifa karibia zote ambazo zinakizi kwa beki wa katikati. Kimo, ana uwezo mzuri sana kucheza mpira ya juu, lakini pia ukitaka timu yake ianze kucheza chini akiwa na mpira mguuni, mmoja mchezaji ambao yupo huru sana. Kwa huyu ni mchezaji ambaye naamini moja ya usajili bora wa Mashujaa basi ni Samson Madeleke. Mchezaji mwingine ambaye nimzungumzia hapa ni Salum Kihimbwa. Kwenye bango ambalo Mashujaa wamemtambulisha Salum Kihimbwa, wameandika welcome Salum Kihimbwa, afu kwa chini wameandika discipline master.
Ndio.
Unajua kwa nini wameandika hivi? Ni kwa sababu Kihimbwa amekuwa akituhumiwa sana na kesi za utovu wa nidhamu.
Okay. Ndio.
Hao wakaandika discipline master.
Master.
Sasa mimi naamini Kihimbwa ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa.
Ndio.
Yaani viungo washambuliaji namba 10 nchi hii wa Tanzania baada ya Ajibu na Faisal ni Salum Kihimbwa kwangu mimi.
Noki kwako wewe.
Tena kwa kipaji
Yaani viungo namba 10 wa Kitanzania. Wa kwanza Ajibu.
Faisal Ajibu, Faisal Kihimbwa.
Wa kwanza nani? Ajibu. Fei Kihimbwa.
Lakini kwa kipaji Kihimbwa wa kwanza.
Noki. Kwa kipaji Kihimbwa wa kwanza. Ndio.
Lakini wale wazuri kwa sababu walikuwa wanacheza majukumu. Faisal ni mchezaji anajitoa sana kiwanjani. Lakini kwa kipaji Salum Kihimbwa kwangu mimi ni namba 1.
Noki.
Ambacho kimemfanya aendelee kuzunguka humo ni hao wengine ambao walikuwa wakitajwa huko ya nizamu. Lakini pale ambapo akiwa tu yuko vizuri. Nakumbuka alikuwa Mtibwa kwa muda mrefu, akaja akajiunga na Mbeya City. Mbeya City alicheza nusu msimu tu, lakini alikuwa na kiwango bora sana Salum Kihimbwa. Baada hapo alienda Prison, lakini hakucheza kutokana na vitu vingine. Akaja akaibukia Fountain msimu uliopita. Wote tuliona lani ya Fountain Gate kipindi kile msimu mzunguko wa kwanza pale kwa chini ya Mohamed Muya.
Ndio.
Bwana Selemani Mwalimu alifunga mabao mengi sana. Mpishi wa mabao alikuwa ni huyu Salum Kihimbwa.
Ndio.
Fundi kabisa. Amekuja huku. Sasa ili neno discipline master.
Na nilikuwa nasema na kwa maana Fountain walikuwa wakiongoza ligi wakati huo.
Mpaka juu. Sasa Kihimbwa ndo alikuwa master. Chesha timu, lakini pia atengeneza nafasi nyingi sana huyu bwana. Kuna muda nakumbuka ile timu ya taifa Tanzania ilikuwa inaenda kushiriki michuano ya Mapinduzi Januari pale. Kihimbwa hakuitwa na ile timu ambayo ilienda kule. Mwenyewe kidogo nilishtuka kwa nini Kihimbwa hajaitwa, kwa sababu ilikuwa ni kiwango bora sana. Sasa hizo issue za kinidhamu, ili neno discipline master ni changamoto kwake yeye mwenyewe, kwamba wewe unasemekana ni mtovu wa nidhamu, lakini tunakupa cheo kwamba wewe ndio kiongozi wa nidhamu. Yaani wewe ndio mtaalamu wa nidhamu kwenye hiyo timu. Ni sehemu ya Kihimbwa kuweza kubadilika. Naamini bado ana nafasi kubwa sana kuweza kucheza hata timu ya taifa. Unajua hivi sasa timu yetu ya taifa Tanzania tuna shida sana na viungo washambuliaji. Sasa ambao hawa namba 10. Kwenye timu yetu ya sasa ukimtoa Faisal, wale ambao wapo nje, hakuna ambaye unakuwa na amani kwamba siku hata Fei akiumia au ukitaka kufanya rotation, Fei akae nje mwingine acheze, utakuwa na mtu ambaye anaweza kaofa hata nusu ambacho anakitoa Fei. Huoni. Lakini vuta picha Salum Kihimbwa, kile kiwango ambacho alikuwa nacho tangia msimu umeanza kina Fountain Gate.
Angemaliza vile vile, tungekuwa na mtu mwingine ambaye naamini kabisa atafika pembeni, Kihimbwa anakuwa pale. Kwa mimi naamini hii ni changamoto nyingine kwa Kihimbwa ambayo kwa timu hii ya jeshi inaweza kumsaidia pia kukaa vizuri na yeye mwenyewe binafsi kwa kipaji ambacho amezaa Salum Kihimbwa.
Ndio.
Haya mambo mengine nje ya uwanja yakikaa pembeni.
Ndio.
Huyo ni mchezaji mzuri sana ambaye timu yetu ya taifa ya Tanzania inamhitaji.
Okay, Salum Kihimbwa.
Nimekutajia hapo. Namba 10 nchi hii.
Sawa. Ndio.
Wanaomzidi ni wawili. Faisal na Ajibu, na hao wamemzidi kwa sababu ya jitihada. Ila kwa kipaji Kihimbwa ni wa kwanza.
Sawa, ni kuhusiana na sajili 11 ambazo zimefanywa ndani ya kikosi cha Mashujaa FC. Kwa upande wako, pengine maoni yako ni yapi? Tuandikie hapa kupitia kule live YouTube ya EastAfricaRadio. Lakini kwa nukta hii tena tukaungane na mwenzetu Elikana Ubeidi kutokea pale mkoani Singida, ambapo yeye ametuandalia ripoti kuhusiana na Shimisemita na namna ambavyo Singida, halmashauri ya Singida inakwenda kushiriki michuano hiyo ambayo itafanyika pale jijini Tanga Agasti 15, 2025, kwa maana hapo kesho. Kwa upande wake ama kwa upande wa mkoa wa Singida, umejiandaje kwenda katika michuano?